Kupitia kituo cha kutoa msaada wa sheria ya kinachojulikana kama Kibiti Interfaith Paralegal Center kwa ajili ya kusaidia jamii kujua mambo ya msingi ya kisheria na umuhimu wa viambatanisho vya ushahidi kwa waathirika wa ukatili wa kijinsia hususan wanawake na watoto. Paralegals wameendelea kutoa elimu vijijini kama elimu ya sheria ya ndoa, mirathi na sheria ya mtoto na kadhalika. Ndugu mgeni rasmi, tumeweza pia kugawa taulo za kike kwa baadhi ya mabinti mashuleni ili waweze kuendelea na masomo wakati wa hedhi. Suala la mabinti kukosa taulo za kike kutokana na vifaa hivi kuuzwa kwa bei ya juu inapelekea kaya maskini kushindwa kuwahudumia mabinti wanapofikia umri wa kupevuka, na hili limekuwa pia ni moja ya kichocheo kinachoweza kumfanya binti kuacha shule au kushawishika na vizawadi ili aweze kununua vifaa vya kujisitiri. Ombi letu kupitia hadhira hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba tulete kwako, ikiwezekana kupitia wawakilishi wetu tuweze kupaza sauti ili ifikie mahali taulo za kike zigawanywe bure mashuleni kama jinsi kondom zinavyowekwa bure katika majumba ya starehe. Ndugu mgeni rasmi, tumeweza pia kuanzisha kamati za mahusiano ya dini mbalimbali ikiwemo kamati ya wilaya ambayo mwenyekiti wake ni shehe mkuu wa wilaya. Pamekuwepo pia kamati za dini mbalimbali kwa wanawake na vijana. Tumeweza pia kuanzisha vilabu na mabaraza ya watoto ili kupanua wigo katika kutoa elimu ya ukatili wa kijinsia mashuleni. Kazi hizi tumezifanya kwa ushirikiano mkubwa sana na serikali kuanzia ngazi ya halmashauri hadi kijiji kupitia wataalamu wake. Nikitaja baadhi ni maafisa maendeleo kwa ngazi zote, afisa ustawi wa jamii, polisi dawati, afisa elimu sekondari na msingi, afisa utamaduni, serikali za mitaa na viongozi wa dini. Pia tumeshirikiana sana katika kutoa elimu katika jamii. Pia naomba niwataje shirika linalojulikana kama Women's Legal Aid Center, WILAC. Hawa wamekuwa msaada mkubwa sana katika kutufundisha sheria mbalimbali na hasa kupitia vituo vya paralegal katika wilaya zetu. Katika kuwajengea uwezo watu wa msaada wa kisheria wa WILAC wameweza kuwapatia elimu hususan kuhusu sheria ya ardhi, sheria ya makosa ya jinai, sheria ya ndoa, sheria ya mirathi na pia kufundisha ukatili wa kijinsia kwa mapana yake. Kituo hiki cha sheria kimekuwa msaada mkubwa sana kwa wilaya hii ya Kibiti. Ndugu mgeni rasmi, leo ni siku muhimu sana kwetu sote hapa wilaya ya Kibiti, kwani tunaungana kuadhimisha kilele cha siku 16 za kupinga ukatili duniani. Tangu tarehe 25 Novemba tumekuwa tukishiriki kwenye kampeni hii muhimu ambayo inalenga kuleta mwamko na kuhamasisha jamii juu ya kupinga aina zote za ukatili wa kijinsia. Tunapozungumzia ukatili wa kijinsia, hatuwalengi wanawake na watoto tu. Tunazungumzia ukatili kwa jamii nzima, wakiwemo pia wanaume. Ndugu mgeni rasmi, maadhimisho ya mwaka huu yanaongozwa na kauli mbiu inayosema kuelekea miaka 30 ya Beijing, chagua kutokomeza ukatili wa kijinsia. Tunajua kabisa ifikapo mwaka 2025 lile tamko la Beijing litakuwa linatimiza miaka 30. Hivyo hii ni kama tathmini kuona baada ya tamko lile nini ambacho kimefanyika katika jamii zetu katika kupunguza ukatili wa kijinsia. Ndiyo maana ya kuelekea miaka 30 baada ya tamko la Beijing, ambapo walikutana wanawake pale nchini China na kuweka mikakati ya kupambana na aina zote za ukatili ambazo zinaweza kuikumba jamii kwa njia moja au nyingine. Ndugu mgeni rasmi, Ukatili wa kijinsia ni swala ambalo linaathiri jamii yetu kwa ujumla hapa Tanzania na ulimwenguni kote, wahanga wakiwa ni wanaume, wanawake na kwa sehemu kubwa watoto. Tunaposema ukatili wa kijinsia, tunazungumzia vitendo vya kikatili kama vile vipigo, ubakaji, unyanyasaji wa kingono na aina nyingine zozote ambazo zinadhalilisha na zinavunja haki za binadamu na kuhatarisha maisha ya wahanga. Ndugu mgeni rasmi, tunapoangalia data na takwimu tunagundua kuwa kiwango cha ukatili wa kijinsia ni cha kutisha. Takwimu zinaonyesha kuwa mwanamke mmoja kati ya watatu duniani kote amekumbwa na aina fulani ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo hata hapa tulivyo, tukisimama wanawake watatu, basi mmoja atashuhudia kwamba amewahi kupata ukatili wa kijinsia. Hii takwimu inapaswa tuendelee kupambana katika kufanya kampeni mbalimbali ili tuweze kutokomeza ukatili wa kijinsia. Hali hii ni mbaya zaidi kwa watoto, ambapo ukatili dhidi yao unaathiri vibaya zaidi katika maeneo yao ya kiakili na kimwili. Ndugu mgeni rasmi, hapa Tanzania serikali, asasi za kiraia na wadau mbalimbali wamejitahidi kuleta mabadiliko kwa kupinga na kukomesha ukatili wa kijinsia. Tumeshuhudia kuanzishwa kwa programu na sera mbalimbali zinazolenga kulinda haki za wanawake na watoto na kutoa msaada kwa waathirika wa ukatili. Tumeshuhudia pia juhudi za Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan akianzisha huduma ya watoa msaada wa sheria kwa sasa inayojulikana kama Mama Samia Legal Aid Campaign, inayolenga kukuza amani na utulivu, kupata suluhisho la kisheria kwa njia za haki inayoweza kusaidia kupunguza migogoro inayoweza kusababisha vurugu katika jamii. Ndugu mgeni rasmi, hata hivyo bado tunahitaji kufanya kazi kwa bidii zaidi ili kuhakikisha kuwa ukatili wa kijinsia unatokomezwa. Katika siku hii maalum, napenda kutoa shukrani za dhati kwa wadau wote waliounga mkono. Tunahitaji kushirikiana na kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anakuwa sehemu ya suluhisho. Tunahitaji kuelimisha na kuhamasisha jamii zetu kuhusu umuhimu wa kuheshimu haki za binadamu na kuanzisha majadiliano ya wazi na yenye lengo la kubadili mitazamo na tabia zinazochangia ukatili wa kijinsia. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeweza kufanya kazi katika maeneo mbalimbali katika wilaya ya Kibiti, ila tumeshindwa kuzifikia kata zote kutokana na ufinyu wa bajeti na pia baadhi ya wanaopatiwa mafunzo haya kushindwa kueneza kwa wengine. Hili limekuwa ni tatizo la jamii zetu. Wanapokuja wadau mbalimbali kutoa elimu, hatuwezi kutoa elimu kwa Kibiti yote, lakini wachache wanaoteuliwa kushiriki mafunzo hayo wameshindwa kupeleka ujumbe kwa jamii inayowazunguka. Hili ni jambo ambalo tumefikiria tunatakiwa pia tulifanyie kazi ili elimu iweze kushuka mpaka katika ngazi ya kijiji. Tumeweza kuzifikia kata 6 tu kati ya kata 16 za wilaya ya Kibiti. Tumeweza kufika kata ya Mtawanya, Mjawa, Kibiti, Bungu, Dimani na Mlanzi. Hizi ni kata ambazo tumeweza kutoa elimu kwa kina, ila kwa kata zingine 10 tumekuwa tukichukua washiriki kama wawakilishi wachache. Lakini kupitia siku hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue pia nafasi hii kuwashukuru sana UWT. Wamekuwa mstari wa mbele kupitia mwenyekiti wao, wamekuwa wakisimama katika majukwaa. Wanapokuwa na majukwaa hawakuacha kuzungumzia swala la ukatili wa kijinsia. Mwenyekiti wa UWT alihimiza kutoa mafunzo ya ukatili wa kijinsia na kumekuwa na mafanikio makubwa.
Kwa sababu sio kila eneo ambalo linafikika, basi tumekuwa kama ni jeshi ambalo tunapambana. Kila mmoja atakaponyanyuka asiache kuzungumzia swala la ukatili wa kijinsia angali mbichi. Anapokuwa mtoto na katika hali ya ukatili, basi akishakuwa mtu mzima inakuwa ni ngumu kidogo kumrudisha katika hali ya amani. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuendelee kuhamasishana, tuwe na mazungumzo yenye maana na tuchukue hatua kwa pamoja ili tuweze kuleta mabadiliko na kuunda jamii salama na yenye usawa.